Na viongozi wanazidi kumwomboleza hayati Raila Odinga, wakimtaja kama kiongozi ambaye alikuwa na maono ya maendeleo barani Afrika. Mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi pamoja na aliyekuwa rais wa Ghana Nana Akufo-Addo wakiandamana na wakuu serikalini akiwemo waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na spika wa bunge la taifa Moses Wetangula walizuru nyumbani kwa Raila Odinga kutoa rambirambi zao kwa familia hiyo. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Wiki mbili baada ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, viongozi wa kigeni na humu nchini wanaendelea kumiminika nyumbani kwake kutoa pole zao kwa familia. Jumatano asubuhi, mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi na rais mstaafu wa Ghana Nana Akufo-Addo walitembelea familia ya Raila Odinga eneo la Bondo, kaunti ya Siaya.
The man we are mourning is one of the great sons, not just of Kenya, but of our continent of Africa.
I remember Mzee Raila with fondness. He respected me and he gave me his friendship. And I remember the last conversation that we had together was a conversation of humor, laughter, and a promise to meet when he comes back. But as they say, man proposes, but God has his.
Viongozi hao ambao walikuwa wameandamana na baadhi ya wakuu serikalini waliweka shada ya maua kwenye kaburi la marehemu Raila Odinga kule alikozikwa eneo la Kang'o Kajaramogi. Kwa mujibu wa viongozi hao, kifo cha Raila Odinga kilikuwa pigo sio tu kwa familia yake na Wakenya bali pia kwa jumuiya ya bara Afrika, haswa kutokana na harakati zake za kupigania haki za kibinadamu na demokrasia.
We continue to miss and grieve the loss of a statesman, a mentor for many, and somebody whose contribution to the country, the continent, and in other international arena will always be remembered.
We'll always remember Raila Amolo Odinga as a man who made many, many compromises for the sake of the peace, unity, and security of this country.
We lost a person who was close to Kenyan workers, African workers.
He was a true son of Africa, a true hero, and I will greatly, greatly miss him.
Baada ya ibada fupi katika eneo la Kang'o Kajaramogi alikozikwa Raila, viongozi hao walifululiza hadi nyumbani kwa Raila Opoda Farm ambako walipokelewa na Ida Odinga na familia nzima ya mwenda zake. Kwa uhai wake hadi hata akiwa amepumzika, ushawishi wa Raila Odinga uongozini umedhihirika, taifa likiendelea kumwomboleza kiongozi huyo ambaye alizikwa Jumapili tarehe 19 mwezi huu.
Is a demonstration of the sheer love. We have never seen it in the entire Republic of Kenya.
There's nobody who can be loved so much by these people, and then you're told that all the time that he was losing elections. There's something that was wrong, and we can see it. And if he didn't see it in life, he has now seen it in death.
Jeff Kirui, KTN.
Naam, na tukisalia kwenye